Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, ustazi wangu mpendwa Mamadu, Allah yahfadhuka wa yar'ak. Nimemaliza kusikia sauti yako hii ya kwanza ya dakika 14 sekunde 31 na nimesikia hata hii ya dakika 3 sekunde 13 ndio ambazo nimejaliwa kuzimaliza kwa leo. Nitazifuata zingine, niko na nyingine ya dakika 26 hapa, kwa nyingine ya dakika 38. Kisha kanitumia video ya Sheikh Mustafa Al-Adawi dakika 7. Kisha tena umenitumia na audio nyingine dakika 17. Kwa hiyo ziko nyingi na mimi niko na vitu vingi, na leo naona umenitumia ujana juzi umenitumia nyingine video dakika 2. Kwa hiyo nitaenda na pangua moja moja. Leo nimepangua hizi mbili, ya dakika 14 na ya dakika 3. Huko nazungumzia kuhusu story ya Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, sijui kagusa pia hata Maka na nini kadhalika. Kwa kweli pako faida nyingi, pako faida nyingi. Tumefaidika katika hizi audio zako mbili na taraji na zingine tutafaidika sana. Jazakumullah khair, Allah kujaza khair kwa juhudi. Kwa kweli unafanya bahthi nzuri. Hii ni bahthi nzuri inahitajika kwa leo. Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji bahthi, hasa hasa nahitaji bahthi hii kwa leo, kwa sababu utasikia leo nakwambia pako hawa Suhuyunia, hawa si Mayahudi. Sijui kwa leo, sijui Mayahudi walikuwa sehemu gani wakahamishwa. Nadhani kama audio zako zingine za kufuata tutapata hii bahthi. Lakini watu ambao wanafanya bahthi sana sana katika masail haya wakizungumzia kuhusu zamani huwa kidogo panakuwa makosa makosa, inakuwa ni vizuri kuyasahihisha. Kuna vitu viwili nilivyosikia nimependelea ni kunabii. Unajua hata sisi tunapoandika memoir kwenye master doctorate tunaenda kufanya munakasha pale, wakiikubali maana yake inakuwa mambo mengi ni sahihi, lakini wanakuwa nakosoa madogo, na hiyo ni kawaida, wala sio dosari. Wana wa Afrika wengi wanajua kama ni dosari. Huyu anatia dosari mimi, huyu anataka kunipinga, huyu sijui anataka kujulikana kwa upande wangu, hakuona mazuri yangu mengi. Inakuwa ni kukamilishiana. Unasikia wanafanya tahqiqi ya kitabu. Tahqiqi maana yake ni kusafisha kitabu, kukamilisha yale madogo madogo, mathalan kama hadithi dhaifu kuzibainisha. Siwezi kumtukana yule mwenye kitabu, Sheikh. Hapana. Zile aya mtu ukitaka kuzijua ziko wapi, aya ngapi, sura ngapi, anaweka pale. Kuna makosa kidogo ya Kiarabu mtu anaweza kaanguka ubinadamu, anaweka sawa sawa. Sheikh Yusuf Qaradawi Allah mrehemu, walimwambia kitabu chako cha Al-Halal wal Haram, Sheikh Al-Albani aliweka alikifanya akipiga rad kwa kitabu kingine kiitwa Ghayatul Maram fi takhrij hadith al-Halal wal Haram. Huyu Sheikh Qaradawi akawa yuko na akili sana, akawajibu akaambia hiyo ni khidma ya kitabu. Mimi unajua ni rad, ni khidma ya kitabu, maana yake yani anataka yani kile kitabu kipate kabuli. Ni jambo ambalo walilifanya ulama tangia zamani huko. Kwa hiyo mtu anaweza kaandika kitabu anajikita sana na masala mathalan ya fiqh, kisha masala ya hadithi akahitaji watu watampiga jeki kutokana na wakati mdogo. Inakuwa ni kusaidiana, ni kutumikia kitabu. Sheikh, utasikia Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, akazungumza mengi, akasharehesha mengi, na kuna madogo makosa katika makosa ya Imam al-Bukhari ameingia akabainisha hivyo. Kwa hiyo na mimi insha Allah kuna kwa wakati wangu mchache nimepata mawili, nimependelea ni kuna b. Jambo la kwanza lepesi, aliombi bahthi ndefu uliposema kwamba Musa alimuoa binti ya Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Hili ni kosa liko hata kwenye baadhi ya vitabu, hata kwenye baadhi ya tafsiri lipo ile kosa. Lakini sahihi yule sio Shuaib.
Yule ambaye Musa ameenda Madian akamkuta akamuoa binti yake, si Nabii Shuaib. Si Nabii Shuaib, kwa sababu Shuaib na Musa baina yao pako muda mrefu Sheikh. Adam ndo wa kwanza, kisha Nuh wa pili. Tazama aya Qur'ani jinsi ilivyopanga manabii. Wa kufuatia ni nani? Wa kufuatia ni Nabii Hud. Baada ya Nuh, Hud ndo alikuja. Kisha baada ya Hud nani alikuja? Allah aliwasema pale Saleh. Kisha baada ya Saleh akaja Shuaib. Ndivyo jinsi walivyo Shuaib. Sawa. Tizama kwenye sura nyingi utakutana Allah tabaraka taala aliwapanga panga manabii jinsi walivyopishana. Tizama kwanza kwenye sura Hud. Kwenye sura Hud kabisa Allah tabaraka taala alimwanzia Nuh. Alimwanzia Nuh. Akasema, kisha akakizungumza kisa cha Nuh. Baada ya kuzungumza kisa cha Nuh akafanya sema wa ila adin akhahum Huda. Yani Hud ndio alikuja baada ya Nuh. Kisha baada ya kisa cha Hud akasema wa ila Thamud akhahum Saliha. Salih ndio alikuja baada ya Hud. Akazungumzia kisa cha Ibrahim, akazungumzia Lut, lakini hawa hawakuja baada hapo, bali baada yao walikuja Shuaib, wa ila Madyan akhahum Shuaiba. Shuaib alikuja hicho kipindi. Kwa hiyo ni mustahil, haiwezekani hata kidogo Shuaib awe amekuja baada ya Adam, Nuh, Hud, Saleh, Shuaib. Yani Shuaib alikuwa ni mtume wa tano. Haiwezekani Shuaib awe mtume wa tano akisha Musa amuoe binti yake. Haiwezekani Musa amuoe binti yake. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu aalam, itakuwa hakumuoa binti ya Shuaib, itakuwa ni mtu mwingine, wallahu aalam. Chunguza vizuri hapo. Nimekuwa nimewapanga mitume vibaya, kama jinsi alivyowapanga Allah kwenye Qur'ani, kwenye sura Hud na sura zingine, ndivyo jinsi walivyo. Wa kwanza ni Adam, wa pili anakuja ni Nuh, wa tatu Hud, wa nne Saleh, wa tano Ibrahim, wa sita Lut, wa saba ni Shuaib. Wa saba ni Shuaib. Ndio jinsi Allah alivyopanga kwenye sura Hud walivyofuatana. Pako kauli nyingine ya baadhi ya wana tafsiri wanasema wa pili ni Idrisa, lakini kauli inarejeshwa na hadithi sahihi kwenye Sahih Bukhari, lakini sintazungumzia hili kwa sababu sio mada yetu, labda likihitajika. Na kuna wengine wanawapanga mitume wanamweka Shuaib ni mtume wa 13. Wanasema wa kwanza ni Adam, wa pili Idrisa, wa tatu Nuh, wa nne Hud, wa tano Saleh, wa sita Ibrahim, wa saba Lut, wa nane Ismail, wa tisa Ishaqa, kisha nakuja Yaqub, Yusuf, Ayub, wa 13 Shuaib, kisha Musa wa 14, ili Musa ieleweke alimuoa mtoto wa Shuaib. Lakini sivyo ilivyo. Ukitazama Qur'ani wingi wake sivyo. Wa kwanza ni Adam, wa pili Nuh, wa tatu Hud, kisha Saleh, kisha Ibrahim, kisha Lut, kisha Shuaib, kisha Ismail, Ishaqa, Yaqub, Yusuf. Au aje Ismail, Ishaqa, Shuaib awe baada yao. Kwani ni kwa sababu sema suratu Hud, Allah tabaraka taala alipozungumza kisa cha Shuaib, wa ila Madyan akhahum Shuaib, kwenye aya ya 84, akaendelea kiwanasihi kaumi yake Shuaib, mpaka sehemu akafikia kusema kwenye aya 89, wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, enyi watu wangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuh au qauma Hud au qauma Salih, kunipinga kwenu kusikuleteeni majanga yakakutokeeni yaliyomtokea Nuh na Hud na Saleh. Huyu ni Shuaib ndio anasema, akamtaja Nuh, Hud, Saleh wenye wako kabla yake, akafa anasema wama qaumu Lutin minkum bibaid, na watu wa Lut hawako mbali na yanyi, na Lut alikuwa wakati wa Ibrahim. Kwa hiyo nafikiri inaonekana kwamba Shuaib alikuwa baada ya Ibrahim na Lut, na ndio maana Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kwenye kisa cha Musa kumuoa mke wake yule, inasemekana kwamba walikuwa na wanawake wawili kama kisa alivyotaja kwenye Qur'ani. Inasema watu wa sira wanasema kama alikuwa anaitwa Layya, mke wa Musa. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika aya huyu mzee alipomuoza Musa akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda binatayya hataini, nataka nikuozeshe binti yangu katika hawa wawili. Kuna binti zake wawili, wakatajwa majina, aliyotaja majina hasa ni Qurtubi, akamtaja kama mke wa Musa alikuwa anaitwa Layya. Ibn Kathir akasema hivi katika tafsiri yake, katika ufasiri aya akasema, waqad ikhtalafa almufassiruna fi hadha ar-rajul man hu, walitofautiana wana tafsiri, huyu jamaa alikuwa ni nani? Ahaduha, eti kauli nyingi, kauli moja annahu Shuaib an-nabi alayhi salam alladhi ursila ila ahli Madyan wa hadha huwa al-mashhur inda kathirin. Kauli ya kwanza wanasema kama ni Shuaib yule aliyetumwa Madian, kwa sababu ukitazama katika hichi kisa cha Musa utakutana Musa Allah alitaja kwamba ameenda Madian. Sasa watu wengi wakafikiri ah, Musa Allah anasema katika suratu Qasas, walamma tawajjaha tilqaa Madian, Musa akaelekea Madian. Kisha na Shuaib alipotajwa ila Madian akhahum Shuaiba, basi itakuwa Musa alienda kukutana na Shuaib. Watu wakachukua tu kwa sababu ya hiyo Madian kwenye Qur'an. Wana wa tafsiri wengi wakakariri kwamba huyu mzee ilikuwa ni Shuaib na Musa alimuoa binti yake. Hivyo ndio watu wa tafsiri wamechukua kwa dhana tu. Ibn Kathir, endelea. Ibn Kathir anasema rahmatullahi alayhi kwamba hizo ni kauli nyingi za wana tafsiri walipotofautiana katika haya masala. Kauli ya kwanza ndio hiyo tumeitaja, lakini pako kauli ya pili, pako kauli ya pili. Akataja kauli ya pili, akataja kauli ya tatu, lakini hizo kauli zote hatuzihitaji ili audio sio ndefu. Kisha akafika na mtaja, akataja kauli na kusudia. Hii ndiyo kauli sahihi insha Allah, na hoja zake ziko wazi kwenye Qur'an na Sunna. Anasema Ibn Kathir, waqala akharuna kana Shuaibun qabla zamani Musa alayhi salam bimuddatin tawila, Shuaib alikuwa kabla ya Musa kwa muda mrefu. Liannahu qala liqaumihi wama qaumu Lutin minkum bibaid, kwa sababu yeye mwenyewe aliwaambia watu wake alipokuwa anatolea mawaidha, jamani, watu wa Lut hawako mbali na nyinyi. Katika sura Hud tumetaja hiyo aya. Ingelikuwa Shuaib alikuwa wakati wa Musa na Harun na kabla yake akatangulia Ayub na Yusuf, angewataja hao. Mara nyingi mtu atajaga wa karibu yake. Utasikia sisi mara nyingi tukitaka kutaja mashekhe wa Burundi ambao waliacha mfano, tutamtaja Shekhe Yusuf.
Kwa sababu ndio yuko karibu yetu, tumemuona wengi wetu, lakini kabla yake pako mashehe wengine wengine ambao ni wazuri hatuwakumbuki. Ukisikia ulimwengu leo anawataja mashehe wakubwa, utamtaja Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Albani, lakini kabla yao pako mashehe wakubwa kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim, lakini kabla ya kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim kwa muda mdogo walikuwa wanataja wenyewe, lakini kabla yao pako mashehe wengine wakubwa wakubwa kina Abu Hanifa, kina Shafi'i, kina Malik, kina Ahmad ibn Hanbal, wa kabla yao walikuwa wanataja sana. Kwa yule mtu mwenye anakuwa karibu yako sana, alikufa karibu, ndo anatajwaga sana. Kwa mpaka Shuaib amtaje Lut ni dalili kwamba Lut alikuwa kabla yake kwa muda mdogo. Ibn Kathir anaendelea anasema waqad kana halaku qaum Lut waqad kana halaku qaumi Lut fi zamani al-Khalil alayhi salam binasi al-Quran, na watu wa Lut wamehiliki wakati wa Ibrahim. Qur'ani imetaja wazi hayo. Waqad ulima annahu kana baina Musa wal Khalil alayhima salam mudda tawila tazidu ala 400 sana, na inajulikana kwamba baina ya Musa na Ibrahim pako muda mrefu unazidi hata miaka 400 kama dhakarahu ghairu wahid, kama jinsi walisema mtu sio mmoja. Na kuna baadhi ya watu wanasema Shuaib ameishi muda mrefu. Naam, Shuaib alikuwa wakati wa Ibrahim, lakini ameishi muda mrefu mpaka akafika wakati wa Musa. Hii kauli pia haina dalili. Walisema hivyo kwa kutaka kutatua huyu mzozo ambao umewekwa kwenye Qur'ani. Ibn Kathir anaendelea anasema, hayo yote ni maneno ya Ibn Kathir, kuna nukuu. Na kuna baadhi ya hadithi ambazo si sahihi zimeweka waziwazi hichi kisa cha Musa. Kabla ya hapo anasema hivi, anasema dalili nyingine kwamba huu mtu sio Shuaib. Anasema thumma min almuqawi likaunihi laysa bishuaib annahu law kana iyyahu la awshaka an yanassa ala ismihi fi an yanussa ala ismihi fi alquran ha huna. Ingelikuwa kwamba huyu jamaa ni Shuaib ambaye Musa aliongea naye akamwambia nataka kukuoza, Qur'ani ingemtaja jina. Mara nyingi Qur'ani mitume ambao wametajwa jina, visa vyao vikija inakariri jina, hailiachi jina, hailiachi jina. Tazama kisa cha Musa, ni mara ngapi Allah alimrudilia Musa na Haruna akataja majina mara nyingi akawarudilia. Mtu ambaye hajulikani mara nyingi kwenye Qur'ani, ambaye si nabii, sio mtu muhimu sana, au sio mtu ambaye Qur'ani ishamtajataja jina, huwa Allah anasema bila ya kutaja jina hivyo. Lakini ikiwa kama mtu ashatajwa jina au ni mtu ambaye visa vyake vimetajwa kwenye Qur'an jina lake, Allah huwa anakariri jina lake mara nyingi, hata akiwa ni muovu. Tazama si Allah amekariri jina la Firaun wakadhalika. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine au ishara ya kuonyesha kama huyu sio Shuaib. Ingekuwa ni Shuaibu nabii, kwa nini Allah amtaje sehemu nyingine katika sehemu kama hii tukufu na jambo hili lizuri la kumuoza mtume wake, mtume kumuoza mtume mwingine, asimtaje jina? Aya, pako hadithi kadha kadhaa zinataja kama huyu jamaa alikuwa ni Shuaib. Ibn Kathir anasema wama jaa fi ba'd al-ahadith min at-tasrih bi dhikrihi fi qissati Musa lam yasih isnaduhu, sio hadithi sahihi, na akabainisha masala yote kwa uzuri. Pako hadithi moja eti palikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tuchukue hadithi, tuchukue tu, ziko nyingi dhaifu, lakini tuchukue tu moja. Anna asema وقد روى الطبراني عن سلمة بن سعد العنزي أنه وافد على رسول صلى الله عليه وسلم فقال له, eti walikuja watu kwa mtume akamwambia marhaban biqaumi Shuaib, karibuni watu wa Shuaib, karibuni watu wa Shuaib. Mtume ndio anasema eti hivyo. Palikuja, ilikuwa ni tume limekuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tume hilo mtume sallallahu alaihi wasallam akalikaribisha, akawaambia karibuni watu wa Shuaib na ndugu zake na Musa au wakwe wa Musa, wakwe wa Musa. Sawa. Hii hadithi si sahihi. Ibn Kathir akataja chini kwenye tafsiri yake kwa mapana zaidi kuonyesha hizi hadithi zote zimetaja Shuaib kama ni yeye ndo mkwe wa Musa, si sahihi. Haya, tuchukue sehemu nyingine. Hadithi yenyewe inasema marhaban biqaumi Shuaib. Naam, hadithi yenyewe ni ya Salama ibn Saadi al-Anazi. Hichi kijiji cha Al-Anazi ndio wanasema kama ni kijiji ambacho ametokaga Shuaib. Walipokuja kumtembelea Mtume, Mtume alimwambia marhaban biqaumi Shuaib wa akhtan Musa, karibuni watu wa Shuaib na wakwe wa Musa. Ibn Hajar al-Asqalani anasema hadithi ni dhaifu, anasema akhrajahu at-Tabarani wa fi isnadihi majahil, yani mpokezi wake uko na watu wengi wasiojulikana. Haya, kwa hiyo tayari tunapata faida kwamba huyu sio Shuaib. Sasa ni nani? Ni nani? Ibn Kathir anatoa faida, anasema thumma min almawjud fi kutubi bani Israil anna hadha arrajul ismuhu Thabrun, wallahu alam. Katika vitabu vya wana wa Israil inasemekana kama jamaa anaitwa Thabrun. Yani ukitazama kwenye vitabu vya Kristo kama jinsi ulivyosikia hii audio yako dakika 3, unasema kwamba mtu ukishasoma Qur'ani ukasoma hadithi na nini ukataka kuzidisha ukaingia kwenye Biblia, sijui Taurat, sijui Injili, sio vibaya. Naam, ni kweli ulivyosema. Kwa hiyo kuna wakati ushahidi unakamilikaga pia au tunazidi kuyakinika tukifuata vitabu vya wana wa Israeli kama jinsi Allah alivyomuelekeza Mtume swalla salam kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingi miongoni mwazo ziko wazi ni hizi mbili. Akaambia fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitab. Ukiwa na shaka yale tumekushushia waulize wenye wanasoma kitabu, yani Wayahudi wa Kristo min kabla yako. Kwa hiyo kuna wakati unapata yaqeen kitu kikiwa kitabu chetu, vitabu yetu hasa kiwa na khilafu, unapata yaqeen qaul sahihi ukirudia kwenye vitabu vya wana wa kitabu, Wayahudi na Nasara, Taurati na Injili. Kwa hiyo tumerudilia hapo tukatoana kwenye vitabu vya Wakristo na Wayahudi, Taurati na Injili, wanasema sio Shuaib ni Thabrun. Hivyo ndio Ibn Kathir anasema. Na kwenye aya nyingine Allah anamwambia Mtume swalla sallam katika suratu Ar-Ra'd aya ya mwisho kabisa, Allah tabaraka wa taala anambia Mtume swalla sallam eti wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala, makafiri wanasema wewe sio mtume. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab, shahidi baina yangu mimi na nyinyi ni Allah na wana wa kitabu, Wakristo na Wayahudi. Haya, hiyo ni kauli ya kwanza. Na Ibn Mas'ud naye anasema anaitwa, tuache kauli ya Ibn Mas'ud, tuchukue kauli nyingine. Ibn Abbas anasema alikuwa anaitwa huyo aliyemuoza Musa alikuwa anaitwa Yathra, anaitwa Yathra. Lakini Ibn Kathir akamalizia akapiga jeki mwisho, msumari wa mwisho akasema wasawab anna hadha la yudraku illa bi khabarin, sahihi kujua jina la huyu mtu ni mpaka hadithi ije sahihi. Wala khabara tajibu bihi alhujja fi dhalik, na hatuna hadithi sahihi inaonyesha hilo jina, inaonyesha hilo jina. Kwa hiyo tu ni mambo tu ukiyasema yaseme, unaweza kuyasema, lakini sio mambo ambayo dalili iko wazi, sio mambo ambayo dalili iko wazi. Kwa hiyo hiyo ni faida nitaka niitoe, sikutegemea kama itakuwa ni ndefu. Nilikuwa nataka niseme tu juu juu bila kufunua vitabu, lakini nimekutana inalazimika kufunua vitabu. Kwa hiyo sahih, Allahu alam, huyu jamaa sio Shuaibe, kwa sababu Shuaibe alikuwa ni miaka mingi sana Kabla ya Musa. Ama pointi ya pili nitaka nigusie nzuri ni kuhusu, nimekusikia unapita ukasema kwamba aliyetengeneza Baitul Aqsa ilikuwa ni Daudi kisha Suleiman, na aliyetengeneza Makka Al-Kaaba ni Ibrahim. Hapa pako faida pia. Haiwezekani Daud ndo atengeneze Kaaba, afwan, haiwezekani Ibrahim atengeneze Kaaba yeye na Ismail, akisha Daud na Ismail watengeneze Bait al-Aqsa, akisha baina yao pao miaka 40. Haiwezekani, kwa sababu baina ya Ibrahim na Daud pako miaka mingi, Sheikh, miaka mingi sana, haiwezekani. Naam, najua ambako hadithi ndio watu wanaichukuaga hiyo hadithi wenje wake wanafasiri hivyo, lakini acha tuichakachue mara moja, acha tuichakachue mara moja hadithi yenyewe. Katika Sahih Bukhari hivyo hadithi inasema hivi: ya Aba Dharr, qultu ya Rasul Allah, ayu masjidin au ayya masjidin wudiya fil ardi awwal, ni msikiti gani uliwekwa duniani wa kwanza? Ayu masjidin wudiya fil ardi awwal? Qala almasjidu alharam, msikiti wa kwanza uliwekwa duniani ni Masjid al-Haram. Qala qultu thumma ay, nikamwambia kisha upi? Qala almasjid al-Aqsa, akasema msikiti wa Aqsa. Yani Aqsa maana yake ni msikiti wa mbali, inaweza kuwa ni uliitwa hivyo msikiti wa mbali kwa sababu uko mbali na haram na Makka. Qultu kam kana bainahuma, Abu Dharr akamwambia Mtume palikuwa baina yake miaka mingapi? Qala 40 sana, akasema miaka 40. Thumma ainama adrakta sala ba'du fasalli fa inna alfadla fihi, kisha Mtume akamwambia fasi yote utakutana swali itakudiriki sali. Hii ndio hadithi ambayo watu waichukua juu juu, wanasema alitengenezaga Kaaba ni nani? Si Ibrahim. Alitengeneza Baitul Aqsa, Almasjid Al-Aqsa, Baitul Maqdis nani? Si Daudi, Suleiman. Kwa hiyo Mtume akasema palikuwa muda wa miaka 40. Kwa hiyo baina ya Ibrahim na Daudi paka miaka 40, la la la, la, haiwezekani. Kwa miaka mingi sana, miaka mingi. Ibn Hajar kwenye Fathul Bari kayazungumza masuala kwa upana zaidi, siwezi nikazungumza yote, lakini nataka audio fupi, acha nifupize.